Mwaka 1995 ndo mwaka wa kihistoria kwenye tuzo za Ballon d'Or, tuzo kubwa zaidi ulimwenguni. Nyota wa Afrika wa kwanza kutoa tuzo ya Ballon d'Or alikuwa ni George Weah ambaye ni rais wa Liberia hivi sasa. Alipata nafasi ya kutoa tuzo ya Ballon d'Or. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa hakuna Mwafrika mwingine yeyote kuanzia mwaka 1995, kwa maana ya miaka 28 iliyopita, ambaye ameshawahi kufanikiwa kupata walau tuzo ya Ballon d'Or. Na siku ya jana tayari listi ya wachezaji 30 wanawania tuzo ya Ballon d'Or iliwekwa wazi usiku wa kuamkia hii leo, huku Afrika ikiwakilishwa na mastaa wanne katika mastaa hao wanaocheza klabu mbalimbali ulimwenguni. Kwa hiyo wameingia tena kwenye listi wa Afrika kuitafuta tuzo hii ambayo ilipatikana miaka 28 iliyopita. Stori ziko nyingi kuhusiana na tuzo ya Ballon d'Or, kukosekana kwa nyota Cristiano Ronaldo Aveiro. Kumekuwa na picha tofauti pia, lakini listi ya wachezaji waliopo, kuna wengine ambao wamekosekana na wengine pia wamejumuisha kwenye listi ya wachezaji 30 kwenye ile short list kuelekea kupata mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, ambapo mshindi anakwenda kutangazwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu sana tuzungumze michezo na tuzungumze kuhusiana na tuzo hizi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai. Kumbuka kututembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina ni moja tu kwa maana ya jina la VOT_media. Lakini pia unanipata Instagram kwa jina moja tu la Jacob Mlai underscore, alafu kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. JACOB MLAY underscore ni dash ya chini, alafu kila kitu kinakuwa katika mstari ambao ni mnyofu. Niseme hivyo. Sasa ile short list ya wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or, kwanza kabisa jina la Cristiano Ronaldo Aveiro alipo kabisa kwenye ile listi. Ronaldo toka mwaka 2003 amekuwa kwenye listi ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya Ballon d'Or, na ni kwa mara ya kwanza kutokea mwaka 2003 Ronaldo anakosekana kwenye shortlist ya wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or. Wachambuzi na wadau wa michezo wanaamini kwamba zama za kina Cristiano Ronaldo Aveiro zimefika tamati na ni mwisho wa yeye kuweza kutamba, wengine wakisubiri muda mchache tu kuona pia na Lionel Messi La Pulga akiwaachia jukwaa wengine waweze kupata nafasi ya kuperform. Nazungumzia kina Haaland, kina Jude Bellingham, kina Marcus Rashford kama watafanya vizuri, kina Vini na nyota wengine kina Mbappe na wengine wengi kuweza kuchukua jukumu hilo. Sasa mshindi wa tuzo hiyo anatangazwa Oktoba 30 pale jijini Paris nchini Ufaransa, ambapo wanawakilishwa wa Afrika, kwa maana wawakilishi kutoka Afrika yuko Yassine Bounou, huyu ni golikipa ambaye alicheza Sevilla msimu uliopita kabla ya kuelekea kule Uarabuni. Lakini pia kuna Victor Osimhen, huyu anacheza Napoli ya pale nchini Italy. Lakini pia kuna Mwafrika mwingine ambaye ni André Onana ambaye yuko United hivi sasa, golikipa huyu nyanda kweli kweli, ambaye yeye yuko Manchester United tunavyozungumza hivi sasa, na msimu uliomalizika alikuwa International Milan, yes, akicheza kwa kiwango kikubwa na kufika fainali pia ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia yuko Mohamed Salah, nyota wa Liverpool, majogoo jiji. Timu yake ya taifa ni timu ya taifa ya Misri, na yeye yuko pia kwenye squad ya wachezaji 30 wanawania tuzo ya Ballon d'Or. Wengine ambao wanaunganisha ama kukamilisha listi ya wachezaji 30 ni Julian Alvarez, huyu ni wa Manchester City, Nicola Barella pia yuko kwenye hii squad, yuko Jude Bellingham, Karim Benzema ambaye yuko Arabuni hivi sasa, Kevin De Bruyne, Ruben Dias ambaye anatoka Manchester City, Antoine Griezmann, yuko Ilkay Gundogan, yuko Josko ambaye alisajiliwa na Manchester City, lakini pia Erling Haaland, Harry Kane pia yuko kwenye listi. Wengine ni Randal Kolo Muani ambaye hivi sasa yuko PSG, yuko Vicha pia kwenye squad hiyo ya wachezaji 30 wanaowania tuzo Ballon d'Or. Robert Lewandowski yuko hapa. Emiliano Martinez, huyu ni goalkeeper wa Aston Villa, lakini pia goalkeeper timu ya taifa ya Argentina aliwapo ubingwa wa kombe la dunia. Lakini pia Lautaro Martinez yuko hapa, Mbappe pia yuko kwenye squad, Lionel Messi La Pulga ambaye pia alipata ubingwa wa kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Lakini kuna mtu anaitwa Kim Min-jae, si mcheza movie huyu, ni mchezaji ambaye anacheza pia na yuko kwenye hii listi. Luka Modric, Jamal Musiala, Martin Odegaard, Rodri, Bukayo Saka.
Bernardo Silva pamoja na Vini Junior ambaye yuko Real de Madrid. Nani anakwenda kuchukua tuzo hii? Hem, tujuze hapo chini kwenye comment. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante. Uwe na wakati.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.